Mtakumbuka tarehe 1 Agosti 2018 serikali ilifikia uamuzi wa kuunganisha mifuko minne ya hifadhi ya jamii. Mifuko minne iliunganishwa ya hifadhi ya jamii. Mifuko hiyo ni PSPF iliyokuwa PSPF, PPF, GPF na LAPF. Hii mifuko minne iliunganishwa tarehe 1 Agosti 2018 kupitia sheria namba 2 ya mwaka huo na kuzaliwa taasisi mpya inaitwa PSSSF. Hii tunaizungumzia leo. Ilikuwa tarehe 1 Agosti mwaka 2018 serikali ilifikia uamuzi. Mlikuwepo na najua mlisikia, ni habari mliiandika vizuri wakati serikali imeunganisha hii mifuko. Kwa hiyo PSSSF ni matokeo ya kuunganishwa kwa zile taasisi nne, na zile taasisi maana yake zilikufa rasmi tarehe 1 Agosti, then rasilimali zake na madeni yake yote yakabebwa na taasisi mpya ya PSSSF. Kwa nini serikali ilifikia uamuzi huo wa kuunganisha hii mifuko? Kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinaikabili sekta ya hifadhi ya jamii kipindi hicho. Tulikuwa na mifuko mitano ya pension Tanzania. Maana yake ni hiyo minne iliyounganishwa na mfuko wa NSSF ambao bado upo. Sasa ukiangalia practice duniani, ukienda duniani kote, nchi nyingi zina mifuko moja miwili ya hifadhi ya jamii. Yaani kuna nchi na mfuko mmoja kabisa, nyingine miwili. Sasa sisi tukaadopt mfumo wa kuwa na mifuko miwili ambayo mmoja unahudumia sekta ya umma, yani civil servants ambao ndio PSSSF, na NSSF ikabaki kuhudumia watu wa private sector. Najua hapa nyinyi wengi pia mpo hapa wanachama wa PSSSF, najua tupo. Kama kuna watu wanaotoka TSN wanakuwa kwetu na hivi vyombo vya umma, lakini watu ambao wanatumikia vyombo binafsi najua mnachangia NSSF. Kwa hiyo tumekuwa na mifuko miwili ambayo imegawanywa katika makundi mawili ya public service na private sector. Kwa sisi tunahusika na wale wanaofanya kazi, wanaoitumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tuna wanachama mpaka Zanzibar, kwa sababu zile taasisi zote za kimuungano wale wote wanaofanya kazi kwenye taasisi za muungano wanachangia PSSSF. Ndio maana tuna ofisi Zanzibar kwa ajili ya kuwahudumia wale watumishi ambao wanahudumu upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini kwenye taasisi za muungano. Lakini nilisema pia makampuni yoyote yanayoonekana kama private, lakini serikali na hisa zaidi ya 30% yanachangia PSSSF. Sio serikali pase, lakini serikali na stakes zaidi ya 30% yapo yanachangia kwetu, hayapo NSSF. Kwa hiyo ilikuwa ni historia fupi. Kwa hiyo kutokana na hizo changamoto ambazo nimezungumzia, kwanza mifuko ilikuwa ni mingi, alafu tulikuwa tunafanya ushindani. Taasisi za umma, taasisi zote ni za umma, alafu zinaenda kufanya ushindani kugombania watumishi wa umma. Kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea ambayo ukiangalia yalikuwa yanaharibu wakati mwingine hata sifa za utumishi wa umma. Kwa hiyo serikali ikaona kama sisi ndio serikali tunaoajiri, alafu taasisi za umma zinakuja kugombania na kufanyiana fujo kwenye taasisi za umma, kwa nini jambo hilo lifanyike? Ndio ukafikia uamuzi ule. Lakini pia sababu nyingine ilikuwa pia hata kuangalia gharama za uendeshaji wa mifuko, ndio? Kwa sababu unapokuwa na mifuko mitano, una masio watano, una directors nane nane kila mfuko, una managers wengi wa kutosha kila mfuko, na hivyo na watumishi kwa ujumla wake. Kwa hiyo unapounganisha, maana yake automatically gharama za mifuko zinafanyaje, za uendeshaji zinafanyaje, zinashuka, kwa sababu kuna nafasi zitafanyaje automatically zitaondoka. Kwa hiyo ule mzigo wa gharama kubwa za uendeshaji unapungua, na hatimaye mfuko unajenga uwezo wa kutengeneza zaidi nguvu ya kulipa mafao wanachama. Kwa hiyo pia ilikuwa ni sababu. Lakini pia kulikuwa kuna tatizo moja kwamba una mifuko ya hifadhi ya jamii, muundo wake unaenda kwenye wizara hii, mfuko huu unaripoti wizara hii. Kwa hiyo kuna fragmentation ya sheria kiasi kwamba hata kama kuna jambo ambalo lina common interest za mifuko yote inakuwa ngumu kulifanyia maamuzi, kwa sababu kila mfuko unaripoti kwenye utawala wake. Huyu yuko chini ya hazina, huyu yuko chini ya TAMISEMI, huyu yuko chini ya Wizara ya Kazi. Sasa mna jambo moja, kila mtu alikuwa kwenye mamlaka tofauti, ilikuwa ngumu kuweza kufikia maamuzi haraka. Kwa hiyo pia nayo ilikuwa ni changamoto ambayo sasa hivi imetatuliwa. Mifuko yote ya hifadhi ya jamii sasa iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira, Kazi ya Ajira Vijana Wenye Ulemavu ndio inayosimamia sasa hii mifuko NSSF, PSSSF pamoja na WCF, wote tuko kwenye wizara moja. Kwa hiyo kama kuna jambo la hifadhi ya jamii linatokea ambalo linahitaji common understanding, maana yake tunakaa kwenye roof moja, Tunalimaliza mara moja na tunatoa solution, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Kwa hiyo ni baadhi ya changamoto chache ambazo zilisababisha serikali iamue kuunganisha mifuko mwaka 2018. Kwa hiyo tunapoongea leo PSSSF ni mtoto wa miaka 4 na around miezi miwili. Ukiongelea August 2018, maana yake August 1 mwaka huu tutimiza miaka 4 kamili toka mfuko kuanzishwa. Kwa hiyo tunavyoenda huu kumaliza mwezi wa 10, maana yake unaongeza kama miezi miwili. Kwa hiyo ni mtoto wa miaka 4 tuseme, ambaye anatekeleza majukumu yake toka alivyoanzishwa tarehe 1 Agosti mwaka 2018. Sasa niende moja kwa moja, nitaka tupate ka historia kidogo ka PSSSF ilipotoka, kwa nini ilikuja, kwa nini ilizaliwa. Kwa nilivyozungumza, ilitokana na sheria namba 2 ya Bunge ya mwaka 2018 na ikaanza kutekelezwa rasmi tarehe 1 Agosti 2018 na PSSSF ikaanza kutekeleza majukumu yake. Sasa niende kuangalia tulipotoka, tulipo na tunakoelekea kama mfuko. Mifuko hii ilivyounganishwa mwaka 2018, kama nilivyosema, sheria ilizungumza waziwazi kabisa kwamba rasilimali zote za ile mifuko minne pamoja na madeni yote ya ile mifuko minne yalihamishiwa moja kwa moja PSSSF. Kwa hiyo mtu ambaye wakati tunaungana alikuwa na mafao yake anadai, labda alikuwa LAPF, alikuwa PSPF, alikuwa wapi, alikuwa anaelekeza madai yake PSSSF. Lakini mali zote za ile mifuko minne ya majengo yote ya Dar es Salaam, nafikiri mliona baada ya kuunganisha vibao vilibadilishwa kwenye majengo. Kuna majengo sio yalikuwa yanaitwa sijui PPF, sijui Tower, sijui GPF House. Sasa ilibidi yatolewe yale mabango kwa sababu zile taasisi zimekufa rasmi tarehe 1 Agosti 2019 na kubadilisha majina kureflect owner mpya au mmiliki mpya wa hizo asset ambaye ni PSSSF. Nafurahi kusema kwamba tulivyounganisha hii mifuko kulikuwa na kazi kubwa sana za kufanya kwa wakati wa awali. Tukumbuke mifuko hiyo minne iliyokuwa inafanya kazi, kila mfuko ulikuwa na mifumo yake ya utendaji kazi, kwa maana ya mifumo ya TEHAMA. Kila mtu alikuwa na mfumo wake unasimamiwa kivyake. Kwa hiyo ilikuwa cha kwanza lazima tutengeneze mfumo mmoja utakao accommodate wanachama na taarifa za asset za mifuko zote hiyo minne kwenye mfumo mmoja. Kwa hiyo kazi itakuwa ifanyike kwa haraka, kwa sababu PSSSF baada ya kuanzishwa tarehe 1 Agosti haikuwa na grace period hata ya miezi miwili ya kwamba sasa hivi simamisheni kutekeleza majukumu yenu, mjipange, mtaanza kufanya kazi baadaye. Tumeunganishwa leo, mafao yanaendelea kulipwa kama kawaida, hatukuwahi kusimama. Kwa hayo mazoezi ya kutengeneza mifumo ile ikae sawa ya kuaccommodate wanachama wote wa mifuko minne na mambo yote yanayohusiana na ile mifuko minne yalifanyika ndani ya muda mfupi kwa haraka bila kuathiri utekelezaji wa majukumu yetu.